Balaa ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kumuhusu mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Burna Boy kuhusiana na tuzo za GRAMMY. Mimi niliwajuza muda uliopita kidogo kuhusiana na tuzo za GRAMMY ambazo zitakuja kutolewa Januari 31, 2022, ambazo tuzo hiyo wa Afrika Mashariki wengi ukodolea katika kipengele cha Best Global Music Album. Kwa hiyo kama huna albamu basi katika tunzo hizo pengine usipate nafasi ya kuweza kushiriki tunzo hizo, kwa sababu hakuna nafasi ambayo unaweza ukawekwa ukaweza kushinda, kwa sababu wanamziki wengi wanakuwa hapo wa dunia nzima, lakini Waafrika tunajiamini kwa albamu zetu ambazo tunaziandaa. Bwana, nikukumbushe tu kwamba bado hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia ama kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Lakini habari ambazo nimekushushia leo ni kuhusiana na tuzo za GRAMMY za 64 ambazo zitatolewa Januari 31, 2022, na wengi tunafahamu kwamba tunzo hizo za 63 za GRAMMY za 63 alichukua Burna Boy katika kipengele cha Best Global Music Album, ambako yeye aliweza kuchukua na kipengele hicho katika albamu yake ya Twist Story, ambako albamu ilitolewa 2021 na amini ilitolewa 2020, ambako ilifanya vizuri sana albamu hiyo na kuweza kushiriki katika tunzo hizo, hatimaye akaibuka kidedea kuwa mshindi wa tunzo hizo. Lakini Diamond Platnumz yeye alipendekezwa aingizwe katika tunzo hizo, lakini hakuweza kuchukua kwa sababu alikuwa yeye hana albamu. Lakini kipindi kile nikivuta taswira, mwenye albamu alikuwa ni Harmonize, lakini Alikiba yeye hakuwa na albamu, hakutoa albamu kipindi kile. Otile Brown naye alichelewa kutoa albamu yake, lakini Diamond Platnumz naye alikuwa hana albamu. Lakini tukaona kwamba kwa muonekano wa kipindi hichi ambacho cha 2021, albamu ambayo inaendelea kufanya vizuri, ambako albamu ambayo inaendelea kupangiliwa mawe vizuri, tuliamini kwamba albamu ya kwake Diamond Platnumz ambayo itatoka 2021 mwaka huu, ikiwa katika maandalizi makubwa, tulijua kwamba pengine katika tunzo za GRAMMY pengine inaweza ikaja ikachukua tunzo katika kipengele cha Best Global Music Album, kwa sababu wale ambao wanampa changamoto wengi walikuwa hawajatoa albamu mwaka huu. Kwa mfano Wizkid alitoa albamu ya 2020, albamu yake, na tukajua kwamba pengine mwaka huu asingeweza kutoa tena albamu. Lakini pia Burna Boy yeye alitoa 2020 pia tukajua kwamba mwaka huu pia hataweza kutoa albamu. Diamond Platnumz katika tunzo za mwaka jana za GRAMMY, tunzo za 64, yeye alipendekezwa kama nilivyokujuza, na alipendekezwa lakini hakuweza kuchukua kwa sababu yeye hakuwa na albamu katika kipindi kile. Na Diamond yeye alipendekezwa na memba wa Record Academy Awards katika tunzo hizo za albamu, aliona ni vyema aweze kumweka Diamond Platnumz katika kipengele. Alipendekezwa kwa Best Music Video katika kipengele cha Best Music Video, lakini kipindi hicho aliweza kushindanishwa na kina Beyonce na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani, hivyo ikawa ni ngumu yeye kuweza kuchukua tuzo hizo kwa sababu mbele ya wasanii wakubwa kama Beyonce, wakina Chris Brown na wasanii wengine wakina Drake, ni vigumu kuweza kuchukua tunzo. Ni watu ambao mziki wao kidogo umeendelea katika level nyingine. Alafu katika kipengele cha Best Music Video, video bora kidogo inakuwa ni mtihani hapo, kwa sababu wenzetu wana tekniki nyingi sana za kuweza kuandaa video ikaonekana na video ikaendelea kufanya vizuri. Burna Boy alikuwa na albamu ya Twist Story aliitoa 2020 na hiyo pia ilifanya vizuri. Na moja ya albamu ambayo iliweza kufanya vizuri sana ilikuwa ni albamu ya Burna Boy ya Twist Story ambayo nayo aliitoa 2020 na ilifanya vizuri sana albamu hiyo, na ilipokelewa kwa shangwe na watu wengi waliweza kuisikiliza kwa wingi. Wizkid aliachia albamu yake.
2020 pia, ambayo albamu hiyo inafahamika kwa jina la Made in Lagos, na albamu hiyo ilifanya vizuri, lakini yeye Wizkid hakuweza kuchukua tuzo. Na ikumbukwe kwamba kipindi kile watu wengi, amini wasanii wengi wakubwa waliweza kuachia albamu, lakini albamu ambazo ziliweza kupata nafasi kuingia katika kipengele cha Best Global Music Album ilikuwa ni Twist Story ya kwake Burna Boy na Made in Lagos ya kwake Wizkid. Ndio albamu ambazo zilionekana zikifanya vizuri na hatimaye zikaweza kuingizwa katika nomination, kisha kuweza kushinda Burna Boy katika albamu hiyo kubwa. Bwana, 2019 Burna Boy aliachia albamu ya African Giant na ikaingia pia katika nomination za Best Global Music Album katika tunzo za Grammys, lakini kipindi hicho hakuweza kuchukua kwa sababu alikuwa mwanadada Angelique Kidjo na aliweza kushinda tuzo ya Best Music Global Album, na albamu yake Angelique Kidjo ilifanya vizuri sana na hatimaye akaweza kustahili kuweza kuchukua tunzo hizo za Grammys, na hatimaye kumuona Burna Boy akiwa ameangukia pua ama ameanguka chini na kutokuchukua. Hivyo akaongeza jitihada na juhudi kisha kuachia Twist Story mwaka 2021, hatimaye tunzo yake akaweza kuichukua katika albamu hiyo, kwa sababu hakukuwa na albamu kubwa ya kuweza kuitikisa Twist Story, japokuwa kulikuwa kuna albamu nyingi kama Made in Lagos na watu wengine wengi kutoka mataifa mbalimbali waliweza kuleta albamu zao kali na ziweza kushirikishwa, lakini ya kwake Burna Boy mwamba huyu aliweza kuchukua tuzo hizo, na wengi tukajua kwamba pengine 2021 huu mwaka hataweza kuachia albamu yeye wala Wizkid, na wengi tulimpa nafasi Diamond Platnumz kuweza kushinda katika tunzo hii, katika kipengele hicho cha Best Global Music Album katika tunzo za Grammys, na tukasema kwamba uwezekano mkubwa wa kwake Diamond Platnumz kuweza kushinda upo kwa sababu wasanii wenzake ambao wanampa changamoto katika vipengele hivyo kama Wizkid, Burna Boy wasingeweza kuachia tena albamu kwa sababu waliachia albamu muda mfupi uliopita, lakini kidogo imekuwa tofauti. Unajua nini kilichotokea? Ni kwamba mtaalamu Amini Burna Boy kutoka pale nchini Nigeria ametangaza kuachia albamu yake 2021, albamu yake ambayo ametangaza kwa kusema kwamba itakuwa albamu bora ya mwaka na pengine ikaja ikashirikishwa katika tunzo za Grammys na ikaweza kuchukua tuzo nyingine ambayo ameamua kumpa Diamond Platnumz katika tunzo hizo za Grammys. Amehakikisha kwamba Diamond Platnumz asiweze kushinda katika tunzo hiyo. Bwana, ikumbukwe tu kwamba tunzo ambazo zimeweza kutoka muda mfupi uliopita, Diamond Platnumz alikuwa naye pia aliwekwa katika kipengele hicho, lakini hatima yake hakuweza kushinda tuzo hiyo. Hatima yake tuzo ikaenda kwa Burna Boy na akaweza kushinda. Na lakini katika tuzo hizi za Grammys kuna vipengele viwili ambavyo vimeongezwa, ambavyo vipengele hivi katika awamu zilizopita kuwepo. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni Best Global Performance na Latin Music Field ambavyo ndio vimeongezwa. Katika vipengele hivi Best Global Performance, pengine matumaini yetu Diamond Platnumz naye akija akishirikishwa katika vipengele hivi viwili, pengine tukawa na imani naye kwamba anaweza kushinda, kwa sababu mwamba huwa anafanya vizuri sana anapokuwa katika performance zake, huwa anafanya vizuri, na tumeshuhudia performance nyingi ambazo Diamond Platnumz anapata nafasi, huwa ni mtu ambaye anaua na anafanya vizuri, na pengine hiki kikawa ni kikubwa zaidi kwake Diamond Platnumz, na baada ya kuongeza hivi na imani mwamba anaweza akashinda na akawagaragaza wengi ambao watakaoshindanishwa naye katika tunzo hizo za Grammys ambazo zitatolewa Januari 31. Nomination wengi watatajwa mwaka huu watakaoshiriki katika tunzo hizo, lakini nafikiri kuanzia mwezi mbele mbeleni hapo wanaweza wakatajwa wakashirikishwa, na ambako tunzo hizo itakapofika Januari 31 zitaweza kuja kutolewa, ambako zikija zikitolewa tutajua kwamba mshindi ni nani katika nafasi ambayo amewekwa. Lakini nafikiri Diamond Platnumz, tumuombee Mungu, anaweza akaja akanyakua tunzo katika kipengele cha Best Global Music Album ama katika kipengele cha Best Global Performance endapo tu wakampa nafasi ya kuweza kushiriki katika vipengele vyote hivyo viwili. Maana Burna Boy kama akiweza kumgaragaza jamaa katika Best Global Music Album, basi kwenye Best Global Performance sidhani kama wanaweza kuja kutuangusha, kwa sababu tunaiamini na tunakiamini kile ambacho Diamond Platnumz huwa anakifanyaga, kwa sababu mwamba anapokuwa katika performance zake huwa ni mwamba anaua sana, na pengine akaja akachukua tuzo hiyo na tukaja kutoka kimasomaso wa Tanzania kwa kile ambacho kime.